Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa katika uwanja wa Kwaraa, halmashauri ya mji wa Babati, mkoa wa Manyara, ambapo hii leo kanisa la Elim Pentecoste Tanzania limeadhimisha miaka 75 ya Jubilee tangu kuanzishwa kwake, na mgeni rasmi ni Waziri wa Madini Doto Biteko akimwakilisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ambaye amepata udhuru kutokana na majukumu mengine ya kiserikali, hivyo kuwakilishwa na Waziri wa Madini Doto Biteko. Shughuli pia imehudhuriwa na viongozi wa makanisa mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ikiwemo Uingereza, Kongo, Kenya pamoja na Rwanda. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa hapa ni pamoja na masuala ya kudumisha amani na swala la malezi kwa wazazi, swala la malezi kwa jamii. Lakini pia hata askofu wa kanisa hili la Elim Pentecost Tanzania, Askofu Peter Konki, amesema kwamba wao kama kanisa wataendelea kutoa ushirikiano kwa serikali, lakini pale ambapo inatokea kwamba serikali imeteleza basi ikubali kukosolewa, lakini pia kukubali pia kushauriwa. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo alizungumza askofu wa kanisa hili la Elim Pentecost Tanzania, Askofu Peter Konki. Wanasema kwamba wao wataendelea kushirikiana na serikali katika masuala mbalimbali ikiwemo pia hata kuendelea kudumisha amani ambayo ipo Tanzania. Sasa Waziri wa Madini Doto Biteko tuko naye hapa, lakini pia askofu wa kanisa la Elim Pentecost Tanzania Askofu Peter Konki tupo naye siku ya leo. Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, na mimi naitwa Charles.
Makamu wa Rais amenituma niwaambie kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inathamini kwa kiwango kikubwa mchango wa makanisa na hasa kanisa hili la KPT na makanisa mengine ama madhehebu mengine yote kwa ujumla katika ujenzi wa amani ya nchi yetu na kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mchango wenu katika kuliombea taifa, kuwafundisha waumini wenu ambao ndio wananchi ambao wanachagua serikali na kuwafanya wawe na maadili mema ni mchango mkubwa sana kwetu, ambapo serikali peke yake haiwezi kufanya kwa ukamilifu wake. Mheshimiwa Makamu wa Rais amenituma niwafikishie pongezi za serikali kwamba mambo mnayoyafanya kwa ajili ya taifa hili serikali inayatambua, na kwa uchache mambo hayo ni pamoja na kutoa mahubiri na kufundisha neno la Mungu kwa watu wote, kutoa huduma za kijamii ikiwemo elimu, afya. Aidha, niwapongeze kwa kuendeleza na kuhimiza waumini wenu kudumisha amani na utulivu kwa kufanya kazi kwa bidii pamoja na kutunza mazingira ili majanga mbalimbali yanayoweza kutokea kwetu yasitokee kutokana na uharibifu huo. Ushauri wenu kwa serikali kuongeza bidii katika kupanda miti na kutunza mazingira kwa ujumla nitaufikisha kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais kama mlivyoeleza kwenye risala yenu. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa niaba ya Makamu wa Rais napokea na nitamfikishia pongezi zenu nyingi mlizotoa kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Tunahitaji kanisa ambalo litatuambia ukweli. Viongozi wa taifa hili tunawategemea viongozi wa dini, tunawategemea sana maaskofu, tunategemea sana wachungaji, na sisi tulio waumini wa makanisa haya tuwasikilize viongozi wetu. Ndugu zangu, hakuna raha kama kumsikiliza kiongozi wako wa kiroho. Kiongozi wako wa kisiasa ana uwezo akakubadilikia wakati wowote, lakini wa kiroho hawezi kubadilika, kwa sababu msingi wa yale anayofundisha yameandikwa kwenye Biblia na hiyo ndio anayoiamini.
Na hata sisi ambao tunashauri sio kwamba tumefaulu katika mambo yetu. Kwa hivyo jukumu la kushauri ni pamoja na la kuombea na kupenda. Sisi hatuna nchi nyingine. Nawaomba sana Watanzania, hatuna nchi nyingine kwa namna yoyote ile. Kubaki kutukana, kubeza, kukosoa kupita kiasi na kutoonyesha njia, ni wazi ya kwamba tumechagua kushindwa. Kila mtu anayependa kitu chake cha kwanza ni kukipenda, kukithamini na kukipatia thamani. Na ndivyo sisi tulivyo kwa serikali yetu. Moja ya kitu ambacho mimi ninaomba serikali iangalie kwa karibu ni miti, pandaji wa miti. Pamoja na juhudi kubwa ya serikali ilionayo, inapanda miti, inapanda miti, lakini naomba watafiti waone namna ya kuboresha ukuaji wa miti ya asili. Miti ya asili tulipokuwa nayo tulikuwa hatuumwi kama watu wanavyoumwa leo, kwa sababu ukitoka tu mlangoni unakula matunda zaidi ya 20. Sasa hivi yote hamna. Miti iliyoko ni miti migeni.
Ambayo mengine hata nyuki hawahitaji maua yake kujenga asali. Kwa hiyo naomba mshughulike na muongee na watu wa utafiti waone namna ya miti asili ya asili, namna ya ukuaji wake. Tupande, tuandae mbegu ya miti ya asili, pande na ukuaji wake, kwa sababu nyingi ya ile ambayo ni chakula ilikuwa nyingine ni dawa kwa maisha yetu.
Nikitoa hongera za Kenya na Afrika kwa ujumla kwa kanisa la Elim Tanzania. Kanisa hili la Tanzania ni mama kwa elimu katika Afrika yote.